Kaunti ya Lamu imeripotiwa kushuhudia idadi ndogo ya wageni msimu huu ikilinganishwa na miaka iliyopita. Kwa kawaida hali ya usalama hutatiza wakaazi wa eneo hilo kuondoka, ila sasa wakazi wengi wanasema usalama umeimarika. Mwanahabari wetu Rahma Rashid anatupasha mengi.
Naam, ikiwa leo ni siku ya sherehe za Krismasi, mwaka mpya pia zikitarajiwa katika kisiwa cha Amu zaidi, waumini wengi wa dini ya Kikristo mwaka huu wameelekea majumbani mwao ama sehemu zao walikozaliwa bara na sehemu zingine ili kwenda kusherehekea. Kinyume na sherehe za miaka iliyopita, msimu kama huu umekuwa msimu wa hofu na taharuki barabarani kufuatia mashambulizi ya kigaidi, ila kwa mwaka huu usalama umeimarika, lakini changamoto kubwa ni kwa wenyeji kwamba kwa msimu huu hawakuweza kupata wageni wengi kufuatia changamoto za ugumu wa maisha.
Kwa sababu watu wengi wameenda nyumbani, kwa sababu wametafuta na kukusanya, wameenda nyumbani. Krismasi ya mwaka juzi au mwaka jana kidogo watu walikuwa na hofu kwa sababu wa usalama pia na uchumi kidogo ulikuwa chini.
Kwa Christmas ya mwaka huu iko sawa, kwamba wengi wamesafiri, lakini mimi sikuweza kusafiri kwa sababu niko busy, niko na wageni. So wamesafiri na hope, wana matumaini barabara iko sawa, kwa hivyo wameenda salama salamini. Yeah.
Wakati huu hatuna wageni kabisa, hata wale wageni wa kienyeji ambao tunasemaga black tourist kutoka Nairobi, hakuna mtu anapita kabisa. Kulingana na hali ya uchumi imekuwa ni mbaya sana, watu wanaumia sana.
Ni kumaanisha hakuna wageni, hawakuja kwa wingi wageni, maboti hawezi kuoperate mpaka kuna wageni, wageni hakuna, na wageni wale ambao wamekuja ni wachache mno, na katika hoteli ambazo kwamba ni za private hotel, sio zile za kawaida. Kwa sababu wakati kama huu hoteli zote zimejaa. Ukitembea hoteli za kawaida, hoteli za private zote zimejaa, boti zote ziko na abiria ama ziko na kazi. Sasa hii hakuna kazi, hakuna chochote, kumaanisha kuna uhaba mkubwa sana wa utalii katika maeneo yetu ya Lamu County.
Ningependa kuhakikisha kwamba mikakati yote ya usalama yamewekwa kuhakikisha kwamba wakaaji wa Lamu na wageni wote wanapata kusherehekea sikukuu hii ya Krismasi kwa njia ya amani bila wasiwasi wowote. Na kufikia sasa hivi katika msimu huu wote wa Krismasi ambapo tumeanza Disemba mpaka mahali tumefika, ningependa kuhakikisha kwamba hatujakuwa kwa na incident yoyote ambayo ni utovu wa usalama. Na kwa hivyo tungependa kuhakikisha wageni wetu kwamba popote walipo usalama upo. Tumeweka mikakati kuanzia barabarani, uwanja wa ndege, mahoteli, sehemu za burudani, na hata pia kuna askari wetu ambao wanafanya doria.
Mafundisho ambayo tunafundishwa ya imani ya Kikristo ya kwamba wakati huu wewe uliye nacho usimsahau yule hakufanikiwa. Ile familia ambayo haijapata, angalau hakikisha umetoa unga, umetoa sukari, umetoa kopo la maziwa, umetoa vyakula na mumesherehekea pamoja, kwa sababu hii ndiyo fundisho ya maandiko ya Biblia ya kwamba mule na mufurahikie pamoja, na pia muwe na kujazwa na amani na upendo wa kushirikiana kama jamii.
Na kamishna wa Lamu Bwana Wesley Koech ameweza kuhakikishia waumini wote wa dini wa Kikristo ama wageni wote waliozuru Lamu kwamba usalama umeimarishwa barabarani, baharini, misituni, iliko na kwamba sherehe hizi zinafanyika kwa njia ya salama. Kadhalika tumeweza kuwasikia wenyeji wakilalamikia hali ngumu ya uchumi kwamba maboti yamesalia kuegeshwa, hakuna wageni wengi waliozuru Lamu, wakishinikiza serikali kuona kwamba wanaweka mikakati ili kuimarisha utalii Lamu. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.